Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, kwa Kisumbwa inaitwa WDC. Mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ni diwani. Diwani wenu ni nani? Wa chama gani? Mheshimiwa diwani akiyapokea mawazo ya mtaa wenu anayapeleka kwenye baraza la madiwani. Madiwani wote wa mji wa Geita ni wa chama gani? Mwenyekiti wao ni nani? Mwenyekiti wao kwanza wa baraza la madiwani ni diwani wenu. Tunapozungumza, nisikilizeni kidogo, tunapozungumza baraza la madiwani, ndio baraza linalokusanya na kusimamia mapato ya mji wenu. Mwenyekiti wa makusanyo yote ya halmashauri yetu ni Mheshimiwa Molandi, diwani wenu. Halafu wanasemaga hivi, ongaboji atijimbaga, huyu ndo mwenye bajeti. Wakianza kugawana mambo ya barabara, ndiye anayepitisha, atajinyima kwake. Mnataka mpelekee mtu badala ya kujenga, badala ya kuleta hoja, kakwenda kumpigia kelele. Kesho katake tunakachapa, hakataki tunakachapa.
Kwamba tunapoamua kumtafuta kiongozi wa mtaa, kiongozi ambaye yuko kwa ajili ya kuleta maendeleo ya mtaa, tusilete mchezo katika kumtafuta kiongozi. Maana tunapotafuta kiongozi wa serikali ya mtaa, hatutafuti kiongozi wa ukoo. Tunatafuta kiongozi ambaye ukibisha hodi anakusikiliza, unamweleza tatizo lake, analishughulikia. Hatutafuti kiongozi wa kimila. Kwa bahati mbaya sana, ambaye amejitokeza tena kwa upande wa Chadema ni yule yule ambaye alikuwa hataki maendeleo. Ameshindwa kuamini hata wanachadema wenzake, kachukua familia yake ndio wawe mawakala wake. Yaani licha ya kwamba ana wanachama ambao kimsingi ni wanaukoo wenzake, ameshindwa kuamini, amechukua familia yake. Ndio maana ninasema tunapotafuta kiongozi, tutafute kiongozi wa kuongoza wananchi, tusitafute kiongozi wa kimila. Maana kwenye mila kule kuna mambo yake.
Ninatoa fursa mimi mwenyewe kama kiongozi wenu mtakayeniteua, ninataka kuanzisha karakana ya vijana wetu, watoto wetu. Nimekubali kununua mashine ya welding, nimekubali kununua vice mashine, nimekubali kununua ring mashine, nimekubali kununua vifaa vyote vinavyohusika na gereji kwa ajili ya kuwafunza watoto wetu kuwa na ujuzi wa kuchoma. Kwa hiyo nitaweka kwa gharama zangu pasipo kuangalia kusubiri serikali. Nitaisaidia serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kumsaidia kuweka vipaji vya watoto wetu, wadogo zetu na vijana wetu, ili waweze kupata mwendelezo baadaye watakapojua ufundi waweze kwenda kutafuta ajira ili wajipatie kipato. CCM safi! Ndugu zangu wananchi, tuna hali ngumu ya kimaisha, tuna wazee wetu, tuna kaya zisizokuwa na uwezo. Mimi Seif Rajab Sefu nimeshatoa taarifa, natoa taarifa kwa wananchi wa mtaa wa Kompaundi. Ninawaomba mabalozi wangu wote sita wanitafutie wazee wasiokuwa na uwezo ambao wenye familia zisizokuwa na uwezo. Nitawakatia bima ya afya ya mwaka mzima, nitalipa bima ya watu 60. Kila ubalozi ataniletea nyumba 10 10 kwa ajili ya kuwahenda wazee wetu ili waende wakapate huduma ya afya. CCM safi!
Moto ya karavati hapa senta ambazo zitaungana na zitakazoweka kwenye mitaro yetu maji tuyaelekeze eneo salama, kwa sababu jiografia yetu kama unavyoiona ni silopu. Kwa hivyo maji yote yanayotoka juu kule lami yanaingia huku senta. Ni jambo ambalo ni waahidi wanasamina tunataka tuanze nalo. CCM oye! Nasema hivi kwa sababu iko miradi ambayo Inaendelea. Iko miradi inaendelea ikiwemo miradi ya CSR asilimia 40 ambayo tayari tulipata fedha ya kuendelea kukarabati hizi barabara zetu na kuweka mitaro, lakini kujenga nyumba ya walimu kama ilivyosema hapa na Mheshimiwa Diwani. Hata hivyo niwahakikishie mtaa wetu sio maskini. Asilimia inayotokana na vibarua wetu hawa ipo, mpaka natoka ofisini kulikuwa na milioni 34 na mpaka Januari tutakuwa na milioni 50. Kwa hiyo mambo yanaweza kufanyika kwa fedha yetu ya ndani. CCM oye! Niombe ndugu zangu, yako mengi ambayo mimi naamini tutayafanya, ikiwemo kuangalia uwezekano wa kujenga zahanati yetu hapa, lakini hii tutaifanya baada ya kumaliza kituo cha afya pale Mpomvu, kwa sababu ujenzi ni mchakato. Kadri unapofanya moja, jingine pia linajitokeza. Lakini niwahakikishie yote hatafanya, na mimi nimekuwa nina kanuni ya kuja mbele yenu, tunaibua miradi pamoja na tunatekeleza pamoja.